Samahani.
Bila samahani.
Mambo.
Poa.
Kakangu, mimi hapa ni mgeni, nafanya kazi kwa Mzee Katundu, lakini nilitoka nyumbani kusurvey mazingira, niangalie angalie, lakini nimepotea. Sijui unapafahamu?
Ah, kwa Mzee Katundu?
Ndio.
Ni hapo tu karibu, sio mbali.
Unaweza ukanielekeza au ukanipa msaada wa kunipeleka kama hutojali?
Hamna shida, basi twende nikupeleke. Ushafika.
Ni wapi?
Hapo ndo napokaa hapo.
Kumbe ndo hapo. Nashukuru.
Asante.
Sema nashukuru wewe sio kama wakaka wengine. Tumetembea vizuri, hujanisumbua wala hujanipa shida yoyote. Nashukuru sana.
Usijali dadangu, nimekufanyia tu binadamu. Kwa sababu sisi binadamu kusaidiana jambo la kawaida.
Ndio. Basi asante, nashukuru.
Hamna shida.
Karibu sana kwetu.
Asante. Lakini mbona kama tumewahi kufika hivi?
Tumekuja tunatembea, sema tena wewe ulikuwa uongei, ndio maana tumewahi kufika.
Maana mimi kwa sababu tulipokuwa kule na huku kidogo kuna umbali. Sasa naona tumewahi kufika hata sielewi yani. Sio tumepaa sio.
Labda fikra zako tu. Mimi naona tumetembea tena tumekuja tunatembea taratibu.
Haya sawa.
Haya basi nashukuru, asante.
Haya hamna shida.
Haya, siku njema.
Vipi? Mzima?
Safi, niambie.
Ah, hiyo afadhali nimepita hapa nimekuona nje hapa. Yaani kwamba usingekuwepo hapa mimi ningepita zangu mazima yani.
Unaenda wapi?
Ah, kuna mtu namwahi hapo chini.
Jamaa, kweli?
Ya, huyu mtu wa muhimu lakini wewe nimekuona hapa muhimu zaidi.
Sawa.
Ya, afadhali nimekuona hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kuhusu hii mipango ya ndoa yetu ya harusi. Usione nimekaa kimya hivi, si unajua? Ah, usione kimya, sawa? Usione kimya kwa sababu unaona kila siku napita nakwambia hivi leo kesho. Unajua masuala ya harusi ya ndoa sio jambo la kawaida. Ni jambo la kutaka yani process moja mpaka nyingine. Na unajua mimi sasa hivi bado mambo yangu yamekaa vibaya.
Lakini kila siku ni hivyo tu. Kwa nini lakini? Hautaki na mke wako?
Hamna, usiseme hivyo. Sio hivyo. Unajua swala la ndoa na harusi inahitaji mipango, inahitaji process moja na baada nyingine.
Mimi nachoka kuvumilia.
Usichoke bwana, sawa?
Sawa.
Usichoke. Hili jambo linahitaji kuchoka. Kama hiyo sababu unanipenda, unanipenda, mimi nakupenda. Kwa masuala ya kuchoka hapo usiyaweke kabisa yani. Sawa?
Sawa mpenzi, nitavumilia, nakupenda.
Yeah. Najua kwa hata mama pia mwambie kwamba Abduli sasa hivi mipango yake haijakaa vizuri.
Sawa.
Miezi ijayo kadhaa itakuwa kila kitu tutakamilisha.
Sawa, lakini si unajua dadangu ni msumbufu sana.
Naelewa, lakini wewe itabidi umwambie kila namna aelewe.
Sawa.
Sawa? Sawa basi, mimi sio mkaaji kama nilivyokuambia. Nikipata muda nitakuja.
Sawa.
Sawa? Asante. Kweteni
Msaada yote.
zawadi yote. Sawa sawa, usijali. Baadaye basi.
Poa, bye.
Haya.
Kaka vipi?
Salama.
Mbona unanishangaa?
Lazima shanga, unajua jana nimekukuta hapa hapa. Na nguo hizo hizo. Na leo tena nakukuta mahali hapa hapa. Lazima nishangae iweje mpaka kila siku nakutana hapa.
Sio umenikuta, sema tumekutana.
Ila mimi nia yangu ya kuja hapa nilikuwa nakusubiria wewe ili uje nikushukuru kwa wema ulionifanyia jana. Nashukuru sana kwa kunitoa hapa na kunifikisha nyumbani.
Yaani umekaa hapa kumbe kunisubiri mimi.
Ndio.
Kunishukuru.
Ndio.
Sawa dadangu, lakini hilo jambo la kawaida, sawa. Si binadamu. Mimi nilifanya kama ubinadamu. Kwa sababu uliniambia umepotea, si unafanya kazi unakaa kwa mzee Katundu, nikakuchukua hapa nikakupeleka, nimekufikisha, mimi nimefanya ubinadamu kukusaidia. Ilikuwa haina haja ya kukaa kunisubiri muda wote huu kuleti kunishukuru.
Alafu kingine nilikuwa naombi kama hutojali. Nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe marafiki. Maana mimi hapo najua mimi ni mgeni, sina rafiki kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ningependa niwe na urafiki na wewe kama hutojali lakini.
Sio mbaya lakini sawa. Kwa sababu si binadamu, kufahamiana vitu vya kawaida. Hamna shida. Hilo jambo la kawaida tu, usijali.
Nashukuru kwa hilo. Kingine, mimi similiki simu. Nitakuonaje au nitakuwa nakupata vipi?
Simu una?
Sijai kumiliki.
Basi sawa. Nitakuwa nakwambia mahali tukutane. Sawa? Mimi sikai mbali na hapa. Nakaa hapo kuna mtaa unaitwa Bambino. Ukipita mtaa, ukitoka mtaa huo wa kwanza wa pili kuna minazi mingi hapo. Ndio maeneo yanapokaa. Kwa hiyo utaniambia labda wewe muda gani utakuwa free.
Kwa hiyo nataka nije kwenu au nije hapo mtaani kwenu?
Hata kufika mtaani sio mbaya, hamna shida.
Kwa hiyo saa ngapi?
Jioni ndio nakuwaga ni kidogo muda wangu niko free jioni.
Basi sawa, nashukuru kwa uelewa wako.
Haya.
Kaka, kama hutojali na leo naomba unisindikize.
Yaani nikusindikize tena leo? Na leo tena umepotea? Leo dadangu haitowezekana. Sawa. Leo mimi na haraka zangu na kuna sehemu na wahi. Sawa eh?
Basi sawa, haina shida, usijali.
Haya.
Ke salama.
Haya.
Bora hata shoga yangu umekuja, maana sio poa.
Kwani mdogo wangu
Si unajua kuhusu shemeji yako Abduli.
amefanya nini tena?
Shoga yangu yaani kabadilika sana sana sana.
Kabili nimemjua mimi au?
Huyo huyo.
Kwa nini sasa?
Yaani sijui nafikia muda mpaka nakata tamaa, sijui kama hiyo ndoa yenyewe itakuwepo.
Jaribu kumvumilia vumilia, lakini si unajua Duli anakupenda wewe.
Ni kweli, lakini kuna muda nakata tamaa na mimi. Kumbuka na mimi ni mwanamke pia.
Hapana, haitakiwi ufanye hivyo. Inatakiwa uvumilie tu. Kumbuka Duli amebakisha kidogo tu akuoe.
Ni sawa, lakini kwa nini kuna muda yani unapiga simu hapokei, tuma message hajibu.
Kuna muda mwingine labda unakuta yuko busy, na kwa sababu alisema imekaribia hii, yaani unakuta yuko kuna mambo vile anafanyaje anaweka sawa.
Simtie moyo hapo, mwisho wa siku mimi mwenzako nakuja kuacha kwenye mataa rangi afu naanza kuchekwa.
Ah, mdogo wangu ndio hivyo.
Najisikia aibu shoga yangu maana.
Sidhani kama Duli mwenyewe anaweza akatoka.
Sawa shoga yangu, ila mimi kwa kweli nawapitia sio poa kabisa. Acha tu nivumilie, maana ndio hivyo naitaka ndoa tena, nitafanyaje?
Sawa mdogo wangu, vumilia tu maana haina jinsi.
Poa mwaya, nitafanya hivyo. Fanyaje sasa?
Karibu.
Asante, naona umetulia hapa nini?
Tupo.
Nakusikiliza.
Shemu, hapa nilichokuitia kuhusiana na mdogo wangu Stella. Stella huwa anakuja kunilalamikia sana hapa kuhusiana na wewe. Sasa hivi umebadilika sana shemu wangu. Sielewi kwa nini umekuwa hivyo.
Sio kwamba nimebadilika shemeji. Hapana. Japo nalijua tu swala la ndoa kama unavyojua linahitaji mipango. Na kwa sasa hivi ninavyoweza kukwambia kwamba hii swala la ndoa lenyewe nimeliweka kwenye mfuko. Na mfuko wenyewe sio wa shati shemeji. Mfuko wa suruali, yani nimeliweka kabisa pembeni kabisa. Sio kwamba yani sitaki kumoa, hapana.
Ila kuna mambo yamekaa vibaya, kuna mambo yananichanganya shemeji.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo sasa?
Nachofikiria sasa hivi kama unavyojua kwamba mimi kila kitu nishamaliza. Nimetoa posa, barua, yani kilichobaki tu ni ndoa. Ndio kitu ambacho nachokiwaza, lakini kuna mambo yameingilia hapa kati, yani hata sielewi tatizo ni nini. Yaani mambo yananichanganya, yani yananichanganya mpaka nafikia hatua hiyo swala la ndoa mimi nimeliweka pembeni, nimeliweka kando. Lakini sio kwamba nashindwa kufanya hivyo, hapana.
Basi jitahidi shemu wangu.
Hamna shida shemeji yangu. Hilo swala dogo. Mwenyezi Mungu atajalia.
Au wewe unaona vizuri ambavyo upo hivi tu mtaani mtaani nini?
Hapana.
Hautaki tuje tuombe maji kwako?
Hapana, hapana, sio hivyo. Mimi nawe natamani nikae na Stella niishi naye kama mke wangu. Lakini kuna kama nilivyokuambia kwamba kuna mambo hayajakaa sawa, yananichanganya.
Basi sawa.
Haya shemeji yangu bwana, mimi nimekuelewa kwa wito wako. Basi mimi acha nirudi nyumbani.
Haya, karibu shemu.
Haya, baadaye.
Haya, sawa.
Haya.
Karibu. Mpemba.
Vipi shemu?
Safi vipi?
Ah, poa mzima.
Karibu. Bora hata umewahi kuja jamani.
Ah, hamna bwana. Si unajua tena si harakati zetu tukiitwa chap chap tuna
Sasa shemu, unamjua yule shemeji yako? Duli. Sasa mimi kuna kitu kinanichanganya. Sasa hivi kabadilika sana.
Kabadilikaje yani?
Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hajali. Alafu unajua kiasi gani mimi nampenda. Kuna kitu nahisi. Yaani sasa hivi naweza nikamhitaji, hawezi kuja kwa wakati. Yaani kuna tu vitu ambavyo anavifanya au shemu kuna kitu unajua wewe kuhusu yeye.
Ah, mimi sijui kitu. Mimi ninachojua yani hapo siku za mbeleni mnafunga ndoa. Si unajua tena si mnapata sehemu angalau ya kuja.
Hivi unajua sasa hivi kabadilika?
Sasa shem mimi na wewe tunafichana.
Basi sawa. Mimi nataka nikupe kazi. Nataka umchunguze huyu mtu.
Kazi gani? Ah, kumchunguza tu. Ah,
Nitakufanyia mpango, si unajua?
hapo tena shemu.
Usijali shemu, nakuomba shemu, nakuomba.
Ah, limeisha hilo shemeji yangu, limeisha hilo.
Au hutaki uje kula chakula kwangu?
Ah, naanzaje? Sasa mimi shemu nakosa sehemu hata ya kula yani.
Basi sawa, ufanye hivyo. Basi usijali, fanya huo mpango.
Okay.
Mimi nitakuwezesha.
Ah, poa. Hapo limeisha.
Basi poa.
Poa.
Usihangaike kunikimbia na uwezi ukanikimbia. Na hata kama ukinikimbia huwezi kufika mbali. Nimekuja hapa kwa sababu moja, nimekuja kukupa honyo. Acha kumfuatilia Abduli. Mimi yote unayofanya nayatambua. Ulikotoka na kutambua. Acha kumfuatilia Abduli. Utafuatilia visivyofuatilika. Acha. Utafuatilia vingine visivyofuatiliwa. Nakupa honyo, Mpemba, hacha. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho, rudia tena. Rudia tena.
Unajua kaka, leo nimeona nikuite hapa ili nipate kujua kidogo kile ambacho kimesababisha mpaka siku hilo kapita unakimbia hapa, siwezi kuelewa. Yani ndio maana nimeona leo nikuite ukiwa na akili zako timamu kidogo, ili tupate kuongea, nipate kujua nini ambacho kilisababisha mpaka kile kitendo kinatokea. Ya, naomba uniambie.
Ndugu yangu bwana. Ile siku ilikuwa siku yani siku ya hatari bwana. Ilikuwa niko na mishemishe zangu napita hivi. Ah, mara ghafla vup akanitokea demu mmoja mkali sana hivi, kanitokea tu vup. Ah, yule demu sijui ilikuwa jini au mchawi au yani ndugu yangu wewe acha. Sasa mwana yani nataka kukimbia, akaniambia subiri hapo.
Yaani
Akanambia mambo mwanangu ilikuwa sielewi mimi mwingine hata nishasahau yani.
Ndio siku zile ukaniona mimi nakimbia pale natoka nduki. Ndio kanambia mimi mwanangu mmekula bangi. Mimi mwanangu siku ile yani ilikuwa sijala kitu hata kimoja.
Da, umesema ni yani mwanamke, yani pisi kali. Sema wewe pisi kali kabisa hivi haieleweki kwamba ni jini au mchawi, yani haieleweki imekutokea tu wewe.
Yani mwanangu mtoto mmoja mashallah, yani
Da.
Mungu fundi ndugu yangu.
Sema unajua vitu kama hivi waga kuna sababu ambazo zinapelekea mpaka hicho kitu kutokea. Yaani yeye sio kwamba eti kichaa kwamba anatokea tu yani kutokea huko haeleweki kwamba aje kutokea wewe. Mbona hajanitokea mimi?
Labda itakuwa ndo jini, lakini mwanangu da kanitokea tu vu. Alafu mwanangu kunaambia yale maneno yake mimi sielewi mwanangu, mimi asahau da. Alafu akapotea tena vu.
Da. Sema nini mwanangu, cha ukushauri. Sawa, cha ukushauri. Mimi nilichokuwa naona hapa sawa, unatakiwa ufanye vitu ambavyo sawa. Yaani uachane na vitu ambavyo vinapelekea hicho kitu kutokea. Yaani kama kupiga, si kufanyaje, kupiga piga hiyo mipaka, si mbwa, si kutukana watu, kufanyaje. Niko naomba yani kama hivi vitu uachane navyo, huenda vinaweza kusaidia nini hiyo kitu kuna nini kutokutokea tena. Mimi naamini inaweza isitokee tena.
Yani mwanangu kwa vile alivyonitokea. Yani mimi mwanangu hata mtoto simpigi sasa hivi.
Ya, wewe unatakiwa ufanye hivyo. Yaani epukana na vitu ambavyo sio vya msingi ambavyo vinaweza kupelekea nini ile kitu kutokea. Mbona utaishi tu tu mzee?
Poa ndugu yangu, lakini da fresh.
Mwanangu, ndio ushauri wangu mwanangu, chukua itakusaidia mbeleni.
Baby, mimi nashukuru kwa kuitikia wito. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu moja au na wewe nimekuita kwa sababu moja tu. Nilikuwa nahitaji nikwambie tena. Mimi sihitaji uwe na mwanamke yoyote mwingine tofauti na mimi, kwa sababu nakupenda sana. Sijui unalichukuliaje hilo.
Mimi labda nikwambie tu Samaira, na kuahidi sitokuwa na mahusiano na mwanamke yoyote zaidi yako, sababu ushanionyesha upendo wa dhati. Ya nini nikuumize?
Kweli baby?
Ya, ndio.
Alafu nikwambie kitu. Mimi natambua kwamba kuna mwanamke unahusiana naye na uliahidi kumuoa. Mimi naomba yule mwanamke usiwe na mazoea naye tena. Kama unanipenda kweli, naomba unisikilize, usiwe na mazoea naye tena.
Hamna shida kuhusu hilo mpenzi wangu. Ni kweli yule mwanamke nilikuwa na mahusiano naye na pia nilipanga kumuoa, lakini kwa sababu yako umekuja katika maisha yangu, hizo harakati za kumuoa nitazisitisha kwa ajili yako.
Naomba nikuahidi kitu kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Chochote utakachohitaji usisite kuniambia. Mimi nipo tayari kwa ajili yako. Yaani nipo tayari kukufanyia chochote kile ili mradi ufurahi, lakini sio na mwanamke mwingine. Sawa baby?
Sawa, nimekubali.
Mbona napokea simu jamani? Usinifanyie hivyo.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Sio na shaka juu ya hilo. Sitokuwa na mahusiano mengine zaidi yako.
Nashukuru na nafurahi kusikia hivyo.
Na wewe pia. Lakini mpenzi wangu,
Niambie mpenzi.
ndugu zako wako wapi?
Kuhusu ndugu zangu usijali, utawatambua tu, na ndio maana nilikwambia baada ya mimi nawe kufunga ndoa, tutaenda kwa baba, nitakupeleka kwa baba. Kwa hiyo utakuwa unawajua mmoja baada ya mwingine, kwa hiyo usiwe na haraka.
Kweli?
Kweli mpenzi wangu.
Todi. Hem, njoo mara moja. Poa. Mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Mzima, unaelekea wapi?
Nenda hapo kati.
Hapo mbele hapo. Nimeitikia wito wako vipi?
Tunaweza tukakaa mara moja hapo.
Na mimi? Poa, haina shida.
Niambie mwa.
Niko poa tu hapa, nipo naangalia angalia movie hapa kwa ajili ya kwenda ku
Jambo lilikuwa hapa ni kuhusu Abduli.
Abduli. Ah, huyu Abduli huyu ninayemjua mimi huyu.
Huyu huyo
Kafanyaje yani?
ndio mwanaume sasa hivi amebadilika. Sawa. Unajua kwamba mimi natakiwa kuolewa naye. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kuna vitu anavifanya.
Unalijua huyu?
Kwa kifupi kwamba ni msaliti, ananisaliti. Umeona? Kwa hapa nachotaka kufanya au nachotaka unisaidie wewe kwamba unisaidie kumchunguza huyu. Sawa?
Sawa, haina shida, hiyo kazi inawezekana, lakini kikubwa maokoto tu. Si unajua bila maokoto kidogo kazi inakuwa ngumu.
Kwa kuhusu hilo. Maokoto tu kwangu. Sawa. Usijali, nifanye kazi yangu. Nikishamaliza kazi nakupa hela yako.
Wewe usijali, kazi ni yenyewe itafanyika ipasavyo hapo. Yaani kikubwa ni hapa, tukishaweka hapo kibunda mambo yanaisha.
Sasa Duli, leo nimekuita hapa, nimekuja kukuambia jambo moja. Hapo nyuma mimi na wewe tulikuwa marafiki, lakini kwa sasa ni wapenzi. Vipi, mbona unashtuka? Usiwe na wasiwasi, uko na mimi. Nahitaji mimi na wewe tuoane, tufunge ndoa. Chochote unachohitaji mimi nitakupatia.
Mimi na wewe wapenzi?
Ya, mimi na wewe kwa sasa ni wapenzi.
Hapana. Mimi na wewe sio wapenzi.
Usijali, uko na mimi.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Yaani chochote utakachokihitaji nione mimi, kama gari, kama nyumba, kama pesa, yaani usipate shida yoyote, na mimi nipo.
Nimekuelewa mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ndo nimetokea Kariakoo hapa, nilikuwa nimeenda kuchukua chukua kidogo vinguo vya kuvaa. Si unajua masuala ya kupendeza pendeza nini.
Mwanangu ushajipata.
Unajua huyu nani huyu Stella, huyu mtoto wa mama Aisha huyu anayetarajiwa kuolewa na Duli yule.
Namjua.
Huyu Stella huyu mtoto wa mama Aisha. Bwana juzi kanikuta kwenye banda la video pale. Kaniita shemeji, njoo, nikampata. Sasa mambo kwa vipi sasa?
Shemeji tunaweza kukaa hapa. Nikasema baridi tukakaa naye chini. Akashemeji nini kuna kazi mimi nataka unisaidie. Niliposikia kazi mimi kajua hii maokoto si tayari. Nikasema shemeji usiwe na wasiwasi. Nikamwambia bwana ndio dili nitakupa hela kubwa. Umeona wewe unachotaka tu umfuatilie nani? Umfuatilie Duli. Mimi nahisi kabisa Duli atakuwa kuna mwanamke ambaye anatoka naye. Maana siku za hapa simuelewi si nini. Nikamwambia shemeji hilo usiwaze. Umeona kikubwa tu nini? Hela. Poa, nikachukua tena. Kesho yake ambao ndo jana sasa. Natoka kwenye mihangaiko yangu hapo, napita ile njia ya nani pale pale zahanati pale. Ndio nakunja kushoto hivi. Nikamwona wewe unacheka tena. Ndio nakuja tu hivi kushoto hivi. Namuona Duli anashuka. Ile mida ya jioni ile anashuka chini hivi, nikasema huyu anaelekea wapi huko sasa? Nikajua kutakuwa kuna sehemu ambapo anaenda.
Na wewe tena ukataka utimize wajibu wako.
Sasa baba hela inaliwa kizembe mzee. Nikasema ngoja nishuke naye huku kutakuwa na sehemu anapoenda huyu. Nikashuka naye. Kona ya kwanza niko naye. Kaendelea na mimi nikaunga naye. Tumeshuka mpaka huko chini huko porini kule, kule bondeni kule, kwenye minazi kule.
Ndio ndio.
Nilifika sehemu nikapoa. Nimepoa. Baada ya muda hivi namuona sasa kuna demu wake kakaa kwenye mnazi. Yaani kakaa hivi hapo demu kakaa hapo katikati hapo.
Yule demu wake Stella?
So Stella yule demu fulani hivi mweusi hivi amevaa nguo nyeusi. Unacheka tena? Oh, inafurahisha lakini mwanangu. Baba ni mazito.
Inachoma choma.
Inachoma choma. Umeona?
Endelea.
Yule demu yule mimi nikasema huyu ndio mchepuko wake sasa. Nimepoa pale. Kwa mawazo yangu sasa nianza kufikiria kazi yangu simefanya imeisha. Hapa kikubwa kilichobaki ni nikitoka hapa naenda kupikia hela yangu wapi? Alafu naishia. Baada ya kujiridhisha kabisa kwamba ni Duli yupo na yule demu, nageuka hivi nyuma yangu namuona yule yule demu ambaye amekaa na Duli kule kwenye mnazi pale. Nikasema labda mawingi yangu naona vibaya. Nikigeuka hivi namuona yule demu yule yule, nikigeuka huku namuona.
Wewe.
Baba akwambia niliishiwa nguvu, mapigo ya moyo yanaenda kasi, mwili unatetemeka. Baba, kilichofuata unadhani nini?
Kibati.
Kibati. Ndio mpaka maskani nakwambia sijaongea na mtu, nimefika pale hata jana hata sikula mzee. Nimefika nimelala tu.
Sasa nikupange mwanangu. Yule dada yule ile mishe mwanangu alianza na mimi. Sasa mwanangu mimi baada ya kunishinda ile nilikuhadisia ile mauzauza alonitokea.
Si ndio.
Sasa ile ndo ilikuwa kazi yake ile. Baada ya kurusha majibu, mwanangu ndo kapewa wewe.
Yaani kumbe baada ya kuona wewe kazi imekushinda, anaanza kunipa mimi. Sasa mwanangu, mbona hukuniambia mpaka yananitokea haya mwanangu?
Wewe mwanangu wewe, kauli yako ya kwanza wewe umevuta mibangi mwanangu, sijui mibangi nakusumbua, sijui nini.
Ungenipangilia kwamba kuna issue hivi 1 2 3 ndio nikajua.
Mimi si nilikuwa nakupangilia mwanangu tuondoke hapa sipazuri tena kwa muda huu.
Mwanangu, kweli uchawi upo. Sema nini mwanangu? Yaani sasa hivi nakwambia mimi sasa hivi sitaki kujihusisha kwenye swala la mtu. Sio kwenye kuingilia kwenye mahusiano na mtu sitaki. Yaani kama ni masuala ya hela, sio kwenye kufuatilia masuala ya mahusiano sitaki mzee. Yaani kama ni kazi bora nikaoshe magari, bora si nipewe shamba la kwenda kulima ndo nikapate hela huko.
Hamna bwana.
Lakini masuala ya kufuatilia siwezi mwanangu. Maana sio kwa majina nyingi, si ile jini, si mchana.
Mwanangu kazi nzuri hiyo.
Nzuri.
Mwanangu jabu sana.
Sema nini mwanangu? Mimi yani nikitoka hapa, yani mguu wangu wa kutoka hapa. Sema nimetokea asubuhi, nilisema niwahi kwanza kule Kariakoo nikachukue nini vizaga, si unajua asubuhi kidogo bei inakuwa haijachangamka sana. Yaani nikitoka hapa mguu wangu wa kutoka hapa mimi naenda kuacha kazi. Mimi naenda kumwambia yalonitokea. Naambia bwana sitaki tena kazi. Yaani na bahati tena ningeamka asubuhi tu nikaenda. Sema niona swala muhimu kwanza kule kwenye nguo. Ila nikitoka hapa naenda kumwambia ile kazi siwezi.
Pole mwanangu.
Wa mwanangu pole. Ila mwanangu uchawi upo.
Nipo huku. Karibu.
Poa mzima.
Mzima zako.
Ah, mpumzika hapa.
Unaona umepoa hapa.
Niambie.
Basi hizi.
Mbona na mabegi?
Kidogo nilikuwa nimeenda kuchukua zinguo hapa Kariakoo, unajua kidogo masaa ya kupendeza.
Maendeleo.
Kwenye ile kazi bwana, hebu naomba niwe mkweli tu kwa leo. Sawa.
Ndio.
Ile kazi sawa, nilikuwa na shida na hela. Lakini kwa ile kazi bwana, ile kazi ni ngumu, siwezi, yani imenishinda. Ndio maana nimepita hapa na kuja kukuambia bwana, ile kazi mimi siwezi. Kama unaweka mtu mwingine uweke. Kwa mimi nimenyosha mikono.
Kwani kuna ugumu gani hii kazi? Mbona ni rahisi sana?
Sawa, wewe unaona hakuna ugumu wote, ili mtu umpe moyo wa kwenda kuifanya. Lakini bwana, mimi ambaye ulinipa nikaifanya ile kazi, nimeona ni ngumu. Sio, unanielewa? Yaani kiufupi mimi sitaki yani niingie kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Sio, umenielewa?
Kwani kuna shida yoyote ambayo umekutana nayo au kuna nini labda?
Semaje? Sieleweki. Si nimekwambia au naongea Kiswahili ambacho hakieleweki? Mimi nimekwambia ile kazi siwezi, imenishinda. Tafuta mtu mwingine uweke kwenye hiyo kazi yako.
Ungenisaidia tu hichi kitu kidogo tu kabisa hichi.
Bwana, sikia.
Ningekupa kazi kubwa ingekuwaje?
Sikia, nimekwambia hiyo kazi imenishinda. Wewe kama vipi unaendelea kunikazania mimi kufanya hiyo kazi yako bwana, tafuta mtu mwingine. Mimi tena siwezi hiyo kazi, naondoka. Kwa heri.
Ah, bwana Shemu.
Tafuta
Ah, makubwa. Haya sasa watu mnawategemea ndo kama hivi. Nitafanyaje mimi?
Mambo poa, mzima?
Poa vipi? Ah, ila sio mzima sana.
Kwa nini
Bado issue inaendelea kuhusu shemeji yako.
wewe tena ushaanza mambo yako?
Sio nishaanza mwenzio. Mwanaume hapokei simu yangu, hajibu meseji, yaani mpaka nimechoka.
Sasa hapo mdogo wangu mimi nitakusaidia nini yani?
Hebu naomba unipe msaada
Upi tena huo, mbona sijaelewa?
wowote ambao unahisi kwamba ukinipa utakuwa sahihi mimi kama mimi.
Nitakushauri hapo rafiki yangu, ila kuna mganga mmoja hivi namfahamu.
Wapi?
Yupo huko Kiburugwa huko.
Hapa hapa ninapopajua mimi.
Hapo unapafahamu wewe.
Asante Mungu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Labda nikupe namba yake uongee naye.
Namba ya simu. Yaani wewe unapafahamu alafu nipe namba ya simu. Hebu kesho naomba unisindikize basi. Si swala tu kunisaidia ukanisindikiza pale.
Basi sawa, usijali mdogo wangu, nitakupeleka.
Kweli unaniahidi?
Ndio, tutaenda
Saa ngapi?
muda wote ule utakao na hata ilikuwa kwenye saa ngapi? Saa 5, saa 5 hivi.
Saa 6.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nifike nyumbani.
Kwa hiyo yaani unanihakikishia kweli?
Ndio.
Basi shoga yangu fanya hivyo, mimi nakutegemea.
Ah, sawa basi shosti yangu.
Maana huu mzigo jitahidi basi shoga yangu, sawa?
Poa.
Wewe dada vipi?
Vipi vipi?
Mbona umesimama njiani?
Nimesimama njiani au tumekutana njiani?
Okay, sawa. Sina muda wa kuongea na naomba nipishe niondoke.
Naomba unisikilize nikwambie kitu. Na unisikilize kwa makini. Huko ulikotoka, yote ulioshauriwa mimi nayatambua. Naomba uache kumfuatilia Abduli.
Abduli? Uko umejuaje kuhusu hiyo issue ya mimi na mchumba wangu?
Hiyo nimejuaje, sijajuaje, hiyo haikuhusu.
Na wewe ni nani? Alafu umemjuaje huyo Abduli?
Wewe hiyo sio kazi yako, ila mimi nakushauri tu. Umeambiwa uende kwa mganga. Achana na hilo swala la kwenda kwa mganga, utapotea. Na kama hutaki kunielewa, utashuhudia.
Hivi wewe kwa nini unapenda sana kunifuatilia?
Kuna sababu ulifunga safari kubwa sana na kuja duniani, lakini cha ajabu umekuja kumfuata mwanaume ambaye ana mchumba wake na anatarajia kufunga naye ndoa. Nadhani umesahau taratibu na sheria za ujinini.
Huyo mwanaume hawezi kumwoa huyo binti. Yule ni mume wangu mimi, na na mpango wa kumchukua na kumleta nyumbani kwa baba.
Unataka kumpelekea huyo mwanaume. Ndio leo hii amenituma nije kukanya vikali mno kwamba marufuku kuendeleza mahusiano na huyo mwanaume.
Karibuni.
Asante mganga. Nimemleta ndugu yangu huyu maana ana matatizo, tena ana matatizo makubwa. Naomba umsaidie. Na mdogo wangu huyu ndo yule mganga ambaye nilikuwa nakwambia. Kwa muelezee shida zako zote, atakusaidia.
Karibu.
Ni kweli mganga, nimekuja hapa na matatizo. Nina mchumba wangu anaitwa Abduli.
Subiri.
Jini Samaira, Jini Samaira, Jini Samaira, Jini Samaira.
Halafu umesahau kwamba majini ambao wanaharibu kanuni na sheria wanafungwa. Hata wewe nahisi utakuwa umemiss kufungwa katika jela lile linalowekwa majini ambao wanaharibu kanuni na sheria za ujinini.
Kuhusu adhabu nipo tayari, kwa sababu huyu kijana nampenda sana. Ni mwanadamu ambaye ni mstaarabu, nampenda sana. Kwa hiyo niko tayari kwa adhabu yoyote.
Hivi umesahau kwamba sisi na binadamu tuna uadui mkubwa sana? Na kingine, labda ukaachiliwa uolewe naye, unaenda kuishi naye dunia gani?
Nambeba, namleta nyumbani kwa baba, tutakaa naye huko huko. Halafu huyu ni binadamu mwema, si mbaya. Sio kila binadamu ni mbaya, huyu ni mwema.
Haijalishi akiwa mwema au ni mbaya, maadamu taratibu na sheria zimekataza, basi ni marufuku wewe kujenga uhusiano na binadamu kama wao walivyokuwa hawaruhusiwi kujenga uhusiano na sisi. Na mbona kuna majini wazuri tu ambao wanakufaa?
Mimi nimeshakuwa mpaka sasa na uwezo wa kumpenda mtu yoyote ninayemtaka mimi, na sio ninayechaguliwa na mtu. Nimetoka huko jinini, nimekuja duniani nikamkuta mwanadamu nikampenda. Kwa hiyo napaswa kuishi naye huyo niliyemchagua mie. Alafu naomba iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia, usinifuatilie.
Matatizo yako nimeyajua yote na nimeyaelewa yote. Shida iliyokuwepo, penzi lako limeingiliwa, na kiumbe kilichoingilia penzi lako sio kiumbe cha kawaida, ni jini, jini ambalo linakaa baharini na bahari ya saba. Huyu ni jini Samaira. Jini Samaira kaingilia mahusiano yako pasipo wewe kujua chochote. Ingawa sisi binadamu huwa tuna utofauti na majini, lakini yule jini ametokea kumpenda Abduli ambaye ndo mpenzi wako, na kwa sasa hivi hana uwezo wa kwenda kokote pale. Ukimshauri kwenda kwa mganga hatokwenda, ukimshauri aende kwa shehe hatokwenda, ukimshauri aende kwa padri hatokwenda, kwa sababu jini Samaira kamkamata kila idara ya sehemu zake yule mwanaume.
Kinachotakiwa apatikane yule mwanaume aje hapa, tumtafute pia na jini Samaira. Ni kazi nzito, sio ndogo. Tumfunge na kumtoa katika eneo hili, la sivyo ndoa haitokuwepo. Cha kufanya sasa, kuna kafara mimi itoe, lakini kabla ya kutoa kafara, natakiwa mimi niende nikakutane na jini Samaira, nizungumze naye. Atakapokubali tulimalize tatizo kwa kutoa kafara. Atakapokataa tutumia njia nyingine mbadala ya kuweza kumdhibiti na kumrudisha alipokuwepo au alipotoka.
Sawa mganga, nitashukuru.
Munaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Sawa mganga. Asante.
Okay.
Karibu. Hey, jamani. Wow. Sawa.
Subiri kwanza, subiri. Nisikilize. Sina muda wa kukaa hapa, sawa? Nimekuja uniambie ulichonitia. Sina muda wa kukaa.
Jamani, umepatwa na nini wewe? Kuna kitu nimekukosea?
Unaelewa Kiswahili? Sina muda wa kukaa hapa. Niambie ulichoniitia. Stella, sawa?
Basi sawa, nimekuita na maongezi na wewe. Nakuomba.
Sawa, twende pale tukaongee. Njoo tukae hapa tuongee bwana, sina muda mimi.
Basi geuka.
Wewe unaniambia sina kusikiliza kwani?
Basi sawa. Mchumba wangu Abdul, mbona umebadilika sasa hivi?
Wewe unaniambia mimi nimebadilika, nimekuwa rangi gani? Wa blue.
Mbona unakuwa na majibu mabaya wewe? Hebu naomba nikuulize kitu. Hivi utanioa kweli au hii harusi ipo?
Mimi nikwambie mara ngapi? Stella. Si nimekwambia ndoa ipo lakini. Eh?
Sasa ndoa ipo sasa hivi, yani umebadilika, umebadilika. Sio hata kosa gani ambayo nimekukosea au unataka mimi nifanye nini labda?
Nimetoa mahali, nimetoa posa, kila kitu nimeshakamilisha kila kitu. Kilichobaki ndoa tu. Sasa unafikiri mimi nitashindwa kuja kukoa?
Mimi naona hapa ndoa hamna. Hamna kabisa, kwa sababu hata sasa hivi matumizi yenyewe hautoi. Hivyo unahisi kuna nini hapo kati? Alafu unasema ndoa ipo, ipo kweli?
Unasema hivyo kwa nini unasema hivyo?
Sikia nikwambie kitu. Mimi najua kila kitu kinachokutia wewe jeuri ni wewe mwanamke wako. Sawa eh? Na sasa kitu ambacho ukijui, huyo mwanamke ambaye uko naye sio mwanamke wa kawaida.
Wewe mwanamke ni mchawi. Wewe umejuaje hizo habari? Eh? Umejuaje hizo habari eti wewe mimi natoka na mwanamke ambaye na mahusiano na mwanamke ambaye sio binadamu wa kawaida? Wewe mtu unaweza kwa akili ya kawaida tunaweza kumwambia mtu kwa nani maneno kama hayo.
Sasa nikwambie kitu, si unanidharau. Ipo siku utanikumbuka. Mimi hapa Stella niko hapa.
Naona nguvu zako zimeshaanza kupungua. Sijui unatarajia mpaka ziishe kabisa ndio urudi nyumbani kwenu?
Kuhusu swala la nguvu, hiyo sio kazi yako, hiyo niachie mimi. Najua nitamudu vipi.
Sawa. Nimepewa agizo nje kukupa onyo la mwisho. Urudi nyumbani. Aidha kwa kutaka au kwa kulazimishwa. Na kama ulikuwa hujui, binadamu wameshaanza kukufuatilia na wanakusaka vilivyo.
Na karibuni utaingia kwenye matatizo.
Kama unakumbuka, niliwahi kuambia niko tayari kwa lolote kuhusu huyo kijana. Siwezi nikamwacha duniani, maana nampenda sana. Nitaondoka naye nyumbani kwa baba na nitampeleka. Kwa hiyo niko tayari kwa adhabu yoyote itakayotokea dhidi yangu mimi na huyo kijana.
Sawa, nimekuelewa. Naona umedhamiria na umeamua hasa kuja duniani na kuharibu maisha ya watu wengine. Sasa mimi nitafikisha taarifa zako kama ulivyoniagiza, ila tu nikwambie litakalo kupata utajumuika mwenyewe kulitatua.
Nishakukanya sana kuhusu kunifuatilia, lakini hutaki kusikia. Kuhusu kurudi nyumbani, hilo najua mimi. Sipangiwi na mtu na siwezi kurudi bila huyu kijana. Nilikwambia niko tayari kwa adhabu yoyote, kwa chochote kile kitakachotokea kwa ajili yake. Hivyo nakukanya kwa mara ya mwisho, achana na mimi.
Samaira! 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 Nasema niko mwambani we mwambani we. We niko mwambani mie mwambani na ndega walema yangu anitaye nani e nani. Nasema anitaye nani e nani. Anitaye nani e nani. Anitaye nani e nani. Anitaye nani e nani.
Nimekuja na wanangu kina utele, nimewacha mwambani wanaelea. Nimekuja na wanangu kina utele, nimewacha mwambani wanaelea. Wewe Samaira, ya jini Samaira, ya jini, ya jinini, wewe ni jini, wewe kutoka ujinini, lakini mpaka dakika hii hakuna ulichoambulia ulichokifuata huku duniani. Na nilikuonya mara ya kwanza, hukutaka kunisikia, hukutaka kunielewa. Kilichobaki sasa hivi ni kukuchukua wewe na kukuhifadhi tu, uende ukakae salama, au nikurudishe kwenu, ama nikuhifadhi kwenu. Nasema ngongondile na maisha yangu ngande, uwe nasema ngongondile na maisha yangu ngande, na maisha yangu na maisha ngande.
Karibu.
Usijali, nitasimama tu. Usijali, acha. Nitasimama.
Mbona kinyonge hivyo? Emka basi. Mka. Niambie.
Mke wangu. Tena mke wangu.
Umenihitaji?
Mke wangu.
Niambie.
Kwanza kabisa mimi nimekuja na jambo moja au mawili naweza nikasema. Ni kweli hapo mwanzo nilikuwa na mahusiano na mwanamke, lakini yule mwanamke kumbe hakuwa wa kawaida kama ulivyosema, sababu uliniambia mke wangu kweli, lakini haikuwa akili yangu, nilikuwa sisikii, siambiliki kwa yoyote yule, hasa kwako wewe mke wangu.
Wewe umejifunza?
Naweza nikasema ndio nimejifunza, lakini haikuwa makosa yangu. Hasa kwako wewe ulishaniambia kwa mwanamke ulikuwa naye sio mwanamke wa kawaida, lakini sikuweza kusikia sababu haikuwa akili yangu.
Kwa yamekukuta huko.
Naweza nikasema ndio amenikuta, lakini nashukuru Mungu matatizo yameshaisha, nimepata msaada na sasa akili yangu ishakuwa sawa kabisa. Ila kikubwa nilikuwa naomba unisamehe sana, sababu haya matatizo naweza nikasema nimeyasababisha mwenyewe. Bila mimi kukubali kuwa na ukaribu na yule mwanamke yasingenikuta haya. Uliniambia nilisababishia matatizo kwa stress, labda mawazo, unakaa unawaza kwa nini Abdul yuko hivi, lakini haikuwa akili yangu.
Hivyo nafikiri ni rahisi hivyo kwa yale yote ambayo umenifanyia mimi. Mvuta picha, ingekuwa kama mimi ndo nimekufanyia hivyo wewe, ungenisamehe kweli?
Ndio maana nakuomba msamaha, nisamehe sana mke wangu, nisamehe sana.
Ah, mimi sina tatizo.
Nimpige mama, naomba nisamehe sana mke wangu,
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Inuka. Usifanye hivyo. Najua. Mimi sina shida na wewe kwa sababu najua kipi kilikukuta. Najua. Naomba uinuke. Nakuomba basi.
nisamehe Stella.
Nakuomba mume wangu sana, nimekuelewa. Nakuomba, nakuomba. Inuka. Nakuomba. Pole mume wangu.
Karibu shogangu.
Asante za hapa.
Poa, mzima?
Shoga yangu mimi nina furaha hapa mpaka basi yani.
Fulani ni bana, hebu karibu ndani kwanza.
Hapa hapa inatosha.
Ah, niambie, nakusikiliza.
Shoga yangu mimi nina furaha hapa mpaka basi yani.
We.
Abduli ndo anaonipa furaha hapa, sio mwingine.
Acha.
Duli kasharudi kwangu na kashaniomba samahani, na siku sio nyingi tunafunga ndoa.
We. Ah, ndo upange hapo siku si twende kamshukuru yule, maana bila yule yote hata asingetokea.
Niisha sawa mwenzi, si unajua nina furaha mpaka basi yani, mpaka nazidiwa yani.
Yule ndo kila kitu, bila yule Duli asingerudi kwako.
Ni kweli Duli karudi kwangu, siamini yani, unajua siamini. Yaani nampenda Duli mpaka navuruga, yani nampenda jamani, acha tu
Ah, poa, karibu kwetu bwana.
basi. Sawa, fanya hivyo kesho kutwa, usinidanganye, maana dada yako kunidanganya mdanganya, mimi sitaki uongo wako.
Haina shida. Hapana. Haya.
Ila shoga yangu nina furaha. Asante. Yule mganga sio poa. Na ile dawa bado sijaitoa, nimeweka pale pale shoga yangu.
Usije ukaitoa tu.
Mnaitwaje? Poa shoga yangu, siku nyingine bwana. Stori zako wewe.
Poa. Ah, karibu.
Ah, poa. Kwa safari bado ipo?
Mimi kwa upande wangu bwana, mimi naona siwezi kwenda huko
Ushaanza. Haujaacha tu tabia yako.
sasa, kwa sababu matatizo yanayotokea yameshakwisha. Sasa hivi niko salama, nimekuja hapa muda wote nakuja, unaniona. Sasa kuna haja gani ya kwenda huko tena?
Hem, twende basi, acha ubishi. Ubishi hausaidii chochote kile. Yule mganga katusaidia, kumbuka.
Hata kama amenisaidia, haya mambo ya kushukuru mimi yani hayana maana sana. Wewe nenda tu ukamsalimie, ukamshukuru na tutakwenda kumshukuru mimi.
Haujaacha tu ubishi wako.
Mambo safi mzima?
Poa vipi? Ah, same same.
Kakangu samahani.
Bila samani.
Nilikuwa nimetokea hivi hapa, naona kama nimepotea njia.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa natokea hivi kwa kijana fulani hivi, nilikuwa naenda anielekeza tu maeneo haya haya, lakini naona kama nimejichanganya.
Kijana gani labda anaweza kukusaidia?
Mvulana fulani hivi anaitwa Abdul, sijui utakuwa unamfahamu.
Abduli.
Ni kijana tu wa maeneo haya haya, sijui kama unamfahamu au la.
Ah, nishampata tayari. Abduli namjua.
Sasa.
Yaani Abduli ni ndugu yako au?
Abdul ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Rafiki yangu.
Yaani umepotea kwa Abduli, kwa nani? Kwa Abduli rafiki yako. Sema ina shida.
Kwa hiyo unaweza ukanipeleka au ukanielekeza, yote ni sawa.
Hapo ondoa wasiwasi, nitakufikisha mpaka kwa Abduli kwake anapokaa.
Basi sawa. Sasa sijui ni upi.
Maana kwao ni njia hii hapa.
Haya.
So,
Ndugu zangu.
Karibu.
Za saizi shem.
salama kwema?
Kwema mzima?
Mzima, sio wewe.
Niko poa.
Karibu.
Asante. Vipi ndugu yangu?
Poa. Nijua hata utachelewa.
Ndo hapana, ndo nimekuja bana. Tunaweza tukaondoka?
Safari ipo.
Basi tuondoke.
Kwa hiyo mimi naenda basi.
Ah, sawa, hamna shida. Mimi si unaniacha hapa.
Basi sawa, ukitoka funguo naomba ukaniwekea au bado upo?
Kikombe hicho. Ah, ukirudi mimi nahisi unaweza ukaniruhusu usinikute hapa.
Basi sawa, utaniwekea hata hapo chini ya mlango funguo.
Ah, mimi nitafunga mlango.
Poa.
Ah, mwe makini huko jamani.
Umeniitia nini hapa? Mbona ghafla sana? Halafu kwenye makazi ya watu.
Kuna kitu kinachokuja kutokea na hicho kitu ni kibaya sana.
Kitu gani hicho?
Wale walishapanga kwenda kwa mganga.
Sawa, tutajua tunafanyaje baada ya kuongezewa nguvu.
Sawa, kila mtu afanye majukumu yake.
Sawa.
Nabu Malinzi Kayanti Intana. Nabu Kayanti Malinzi Intana.
Mganga, tumekuja kushukuru, nimemleta ndugu yangu pia, maana amenielezea yote yaliyojiri kwa sasa, wameelewana na mipango mingine inaendelea. Hivi siku za karibuni hapa tutakuwa na shughuli, wanaweza kuoana.
Sawa. Mmefanya vizuri kuja, maana Nilijua labda mtajisahau kabisa na hamtaweza kuja. Kwa maana mimi na nyinyi tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukalitokomeza hili jambo. Jini Samaira tayari amehifadhiwa sehemu hii, ndio jela yake, lakini hamwezi mkamuona kwa sababu
Mimi kwangu ashakaa sawa, sioni tatizo lolote. Sasa ukianza kuongea sio nini na nini, mimi hata sielewi mganga. Kwa sababu mimi mchumba wangu kasharudi na kashaniomba msamaha tayari. Tuko sawa sasa hivi.
ni kweli kazi nimeifanya, lakini tambua wale ni majini, na majini ambao wanakaa bahari ya saba. Huko wanapoishi majini pia wanaishi familia kama sisi binadamu tunavyoishi. Na vita binadamu na majini ipo toka enzi na enzi. Watatoka ndugu zake kutoka walipotoka kuja huku kufuata ndugu yao, maana hata alikofungiwa sio kuna jela ya kwao, ni katika jela ya duniani. Na ndio maana nasema kwamba wewe na mimi tunapokuwa karibu, au sisi wote tunapokuwa karibu, mkapata tatizo mkaniambia tatizo hili lile hili, najua kwamba kuna shida moja mbili tatu, tuweze kuweka sawa.
Sawa mganga, lakini mimi kwangu kwa kuwa ashakaa sawa, hamna shida. Na ndio maana nilikuja hapa ili kuja kutoa tu sadaka, shukrani zangu au mengine bwana, tutajua hapo hapo baadaye.
Na bila jini Samaira kumchukua kumweka humu, yote asingeweza kuishi. Maana huyu ndo alikuwa anafanya yote. Na hata huyo Duli mwenyewe kuna muda mwingine anaweza akakaa na jini Samaira wakazungumza, lakini akajisi nazungumza na mtu ambaye sina mpango naye. Na kwa hivyo basi nilikuamuru muweze kuja naye, lakini Duli amekatalia. Unajua ni kwa sababu gani? Kwamba bado hii vita inaendelea. Kumchukua jini Samaira na kumuhifadhi katika jela ndio mtu ambaye alikuwa anamhitaji Duli, tumemuhifadhi. Lakini jini Samaira na yeye ana ndugu zake ambao ni majini. Kwa hiyo wanaweza wakatumwa waje kwa ajili ya kuweza kutaka kumpata ndugu yao, maana kafunga kwenye jela ya dunia, sio jela ya kwao.
Sawa mganga, kwa unanisaidiaje?
Tuwe wamoja, wewe unisikilize mimi ninachokwambia na si lingine tena. Na kafara hiyo kafara ya damu, na kafara ambayo itakwenda kufanyika katika mto unaopitisha maji au sehemu ambayo maji yanapita. Nabu Malinzi Kayanti Ntana.
Kama mlivyoomba msaada na nguvu, baba amewasikia, ameniagiza mimi. Kama mnavyojua mimi ni dada yake na Samaira. Nahitaji ushirikiano wenu na kila mtu afanye majukumu yake. Tumeelewana? Tumeelewana?
Salama, kwema?
Kwema mzima?
Mzima, mko poa?
Ni barabarani hapo. Sogeni. Samani mwaya.
Kwema.
Sasa hivi
Safi, uko poa?
Kwema. Samani, kuna mtu basi tunamuulizia.
Kitu gani?
Ni anaitwa Abduli.
Abduli? Abduli gani? Yukoje yani? Ma Abduli wako wengi.
ni mnene hivi, halafu mrefu.
Ana macho kama makubwa hivi.
Ah, ana madevu madevu hivi.
Huyo huyo.
Abduli, ah, shamjua. Aha, mnatakaje yani?
Tunaomba utuelekeze kwake, maana sisi ni wageni maeneo haya, ila tumeambiwa anaishi maeneo haya.
Sisi
Maelekezo kwake. Au ndo mambo ya ndoa ndo tayari?
ulijuaje? Si ndo ndugu zake?
Ah?
Wewe kama unapajua kwake, tunaomba utuelekeze au tupeleke.
We. Ah, sawa. Twendeni hivi hivi mlikotokea hivi.
Kumbe tulikuwa tunapotea.
Ah, ilikuwa huku hata nilikuwa mnaendea wapi tena?
Tulikuwa tunapita ila tunapita.
Umesikia? Yapo, hebu naomba basi mara moja moja na mimi nisitue mishipa ya fahamu, si unajua?
Unaweza sio tena mambo kibao tena dakika za mwisho.
Hamna, sio mambo. Sisi kwa huko Tanzania huko ukitumia hii unaonekana kweli mvuta bangi, lakini akitumia nandi wakina Snoop Dogg wanaonekana master.
Masaa ya.
Akitumia Tupac wanaonekana master. Sasa sisi ili tuende mjini na sisi tunaweka kaubunifu ketu hapo.
Ya. Ni kweli.
Badala ya kuivutia mdomoni sisi tunavutia puani, masikioni.
Ya.
Umeona eh? Tutaiwakilisha taifa.
Hapo nyewe kama unavyojua ya.
Alafu taifa litatuangalia kwa jicho la tatu. Wanaweza katupa hata nanili kipaumbele tukaenda kuwakilisha nchi za nje huko. Au unasemaje?
Ya. Kama unavyojua mkula kitu mshikaji.
Ngoja nizibue kwanza hapo.
Mtaratibu mdogo mdogo, taratibu tulie, acha mapepe. Sasa kidogo tu mshikaji wangu. Acha masiala bwana.
Hapo nasikia? Jana nimejaribu jana ile ile si nilizidisha. Nakwambia sijala jana. Nimefika tu nimelala. Na unajua mambo yetu tunakula vyakula mpakani. Unakula asubuhi, unakula tena jioni, alafu usiku sasa sijapata chakula. Upo hapo? Na hapa ndo nimeboost hii kitu.
Oya, koja ngoja kwanza. Oya, mazingira unajua.
Ah, yule demu yule. Yule mbona mimi namfahamu?
Wewe mjua vipi?
Kuna siku nilikutana naye njiani akaniambia nipeleke kwa kina Abduli.
Ndio.
Nilikuwa nikawa nimeongoza naye nimempeleka mpaka kwa kina Abduli nyumbani, nimemfikisha mimi nikaondoka. Kama sio ndugu yake basi atakuwa demu wake Abduli.
Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Unajua vipi ujue? Unajua yule demu yule samta moja ujue mtaenda kutana naye sana ujue. Unajua bwana. Sasa yule demu mimi sijapata bahati ya kukutana naye, lakini kama nakukutana naye mazingira ya kiuni maisha kweli namuelekeza fresh fresh ile rula yani namkubali ile ile, si unajua ile.
Tatizo mimi ananijua sasa.
Hamna sana kujua wenyewe tunaenda naye fresh tu asumbue la nini uchawi nini? Kwani unaogopa nini?
Kwa hiyo unataka nini? Yeye yuko tunataka tufanye nini?
Ule tunaruka naye kama unavyojua fresh tunaenda naye
Sema lakini mimi yule ananijua.
Huyu anakujua vipi? Sikiliza hapo wenyewe kama una daleki, wapo daleki unalo?
Direct. Hii hapa ya nini kwani?
Asa hapo kama una daleki huo mchengo kwa mdogo. Je, sasa hapo inakuwa vipi ujue?
Eh?
Hapo unachukua daleki, unafunga, na ukifunga hebu lete. Lete nikuelekeze. Umeona hiki hapa?
Ila hiki chenyewe hiki.
Hapo wenyewe kama unavyojua. Taratibu tena. Umeona hiki? Hiki hapa kuna kivaa, unajua kama unafunika.
Nafunika uso.
Sasa ukishakivaa hawezi kukujua.
Hapo tunamtokea au sio?
Wewe tunaenda naye unaogopa nini? Kama mwisho poa tu.
Mimi yenyewe upilo unanikaba hapa.
Kama minoma minoma unaandafia nini? Hapo nyewe tunaruka naye fresh asumbui la nini?
Ama nini? Hapa siwezi kuniona hapa.
Tujichenge. Tujichenge.
Ah, baridi. Kwa hiyo tunaondoka nacho hicho. Ah, hicho tatizo.
Acha mapepe basi. Tujichenge.
Tunaishi naye kanyoka hivi.
Huko huko anapoenda yeye tunaruka naye.
Maisha yawe ngongondile na maisha yangu ngande. Wena maisha we ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha we ngongondile na maisha yangu ngande. We ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha we ngongondile na maisha yangu ngande. We na maisha we ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha we ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha we ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha yangu ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha yawe ngongondile na maisha yangu ngande. Na maisha yangu ngongondile.
Ulioyafanya tunayajua. Ulipomweka ndugu yetu tunapajua. Tunaomba umwachie ndugu yetu. Leo nimekuja peke yangu. Adhabu uliompa ni kubwa sana.
Mmemfunga kwenye kifungo cha binadamu, ni bora mtupe sisi tukamhukumu sisi wenyewe.
Naona umekuja kishari, haukuja kwa kawaida. Maana mimi na nyinyi huwa tunaweza tukakaa tukaongea vizuri kabisa tukaelewana. Lakini leo umekuja kishari. Na mimi sina makosa. Makosa nao jini Samaira. Jini Samaira alikuja katika ulimwengu wa binadamu na kuanza kuleta fujo zake zisizoeleweka. Akaanza kuwatesa binadamu na kuanza kuingilia mapenzi ambayo hayamuhusu. Ningemwachaje jini ambaye hana uelewa, anaamua kuingia katika dunia na kufanya vitu vibaya kama hivi? Nilimchukua na kumfunga kweli, na nikamfunga katika jela ambayo kwangu mimi, na siko tayari kumwachia kabisa.
Leo nimekuja peke yangu kuja kukwambia umwachie ndugu yetu. Ukishindwa kufanya hivyo, tutajua sisi cha kufanya.
Nabu Malinzi Kayanti Intana. Nabu Malinzi Kalinti Intana.
Mali yangu, twende ukaone mali yangu, twende ukaone mali yangu, twende ukaone.
Bodi ya chuma kuna bodi ya.
We maji yapija mshindo, moyo watetema, maji yapija mshindo, moyo watetema, maji yapija mshindo, moyo watetema. Sawa sawa,
Mkuu, nimekuja. Kuja nilipokuja mkuu, naona sasa hivi tunakuelekea ni sehemu mbaya zaidi mkuu wangu. Nguvu zangu nimekuja kuziongezea kwako. Maana leo hii nimetoka nilikotoka mpaka nafika hapa. Jini Samaira, dada yake Jini Samaira amefika ndani ya kilinge changu na kunipa vitisho mbaya zaidi. Amesema hayuko peke yake, wamekuja kundi zima na wapo wengi, na pia huo ujio tunautambua, na imani hata mkubwa wangu pia huo ujio unautambua. Kilichonifikisha hapa sasa hivi, nahitaji uniongezee nguvu ili tuweze kupambana nao. Nimeanza kuogopa mheshimiwa.
kila kitu kitaenda sawa, umenielewa? Hawa majini wasikubabaishe, ni watoto wadogo kwetu sisi, sawa? Sawa. Oi! Wala usalawe. Oh baba ya we. Oh bashakala buri. Kobe zabala yo yo do. Ah. Ah baba sawa. Ah, yeah, baba yo.
Maimuna, tumetoka nyumbani kuja kwenye hii dunia kwa ajili ya kazi hiyo moja. Wewe kwa nini umekuja huku kufuata masuala ya kibinadamu mpaka unanusurika kubakwa? Sabra, kwani hukumwambia?
Nilimwambia na nilimwambia, afu kila mtu afanye majukumu yake. Sasa yeye ametuharibia.
Kauli ni moja, tunaongea kwa mara ya mwisho, sio tuanze kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kazi yetu ilituleta hapa ni moja, tuimalize turudi nyumbani. Umenielewa? Umenielewa?
Hapo ndio hivyo mwanangu. Huyu mzee msiri msiri huyu. Vipi mzee, kinyonge sana na usiri wako.
Hamna bwana, kawaida sisi unajua maisha yetu tunapambana.
Ah? Una baya kiongozi.
Yeah.
Huyu mtu mzee kinyamsisi kimya kimya michongo yake. Wewe tunamjua.
Sasa si unajua sio wazee wa madili lazima tuwe kimya kimya muda mwingine ili kufanikisha.
Sasa mwanangu, mtaani kuna mchongo gani sasa?
Hapa kilichopo. Mimi nahisi kabisa hapa yani kwa siku za hivi karibuni hivi kutaenda kutokea ndoa. Ndoa ya Abduli na Stella.
Ah, mwanangu kweli.
Ilikuwa ni juzi si lini. Niko natokea maskani naingia mtaani pale kwa ajili ya harakati zangu pale. Nimefika njiani pale kuna mdada fulani nimekutana naye. Kaniambia mambo poa, vipi safi. Naomba nielekeze kwa kina Abduli. Nikasema kwa kina Abduli, Abduli huyu unayemjua? Akasema eh, huyo huyo naomba unipeleke. Akasema poa. Nimempeleka mpaka kwa kina Abduli pale. Tumefika. Lakini sasa kwa ule ugeni wake ule, nahisi kabisa kutakuwa na jambo labda wanapanga masuala ya ndoa. Nahisi kabisa vile.
Hata mimi juzi kali hapo. Napita pita zangu hapo, natoka zangu mtaani hivi, nikakuta dada wawili hivi wazuri.
Chanza tamaa tena.
Sio tamaa. Tukaenda za wakanambia tupeleke kwa kina Duli. Mimi kwanza tunajua piskali wakikuona kwanza lazima upagawe. Kazungusha kazungusha afu baadaye kapeleka pale. Sasa na mimi naona kuna michoko hiyo hiyo. Pana michongo hiyo ya ndoa. Alafu mwanangu pale kutanguka kipunga. Oya.
Wewe subirieni kwanza. Duli yenyewe duli gani unazungumza yenyewe ndio ule duli mrefu mrefu ambaye kama na mwili mwili fulani au?
Sasa wewe kuna duli gani hapa maskani?
Kwa dakika za mwisho kutakuwa na mchele mtani kwao.
Kipunga sasa hivi tunaenda kupiga kipunga.
Basi kama ndio hivyo hapo yenyewe tutoka vizuri kutoka na vipi ujue? Dakika za mwisho tushajua hivyo sasa yenyewe tunajua mazingira jinsi tunavyoishi, tunajua. Mchengo wa kupeki nini vi pasta pasta mshinzi tukienda siku hiyo tunakinja tunafanyaje? Yaani mimi naamini mchele utakuwa kutosha yenyewe duli sio mnyonge mtani kwako yenyewe tunaelewa.
Ah, si unamjua bi mkubwa yake mtu mzito.
Hapo mwendo wa kukinda. Yaani issue ndio hivyo. Wa wana wafanyaje lakini tukienda pale sisi tunakinda tu. Tunajua kama unavyojua vipasta nini.
Hapo kipunga shendele.
Yaani wewe cha kufanya?
Mchele wa kwenda ya.
Cha kufanya? Pita pale kwa mangi pale. Kachukue
Hilo sio swala la kuuliza wenyewe tunajua wenyewe mchengo mdogo. Sasa kumbe vipi? Wenyewe mchengo mdogo.
Mdogo tu umeisha mwanangu.
Kama mnavyojua.
Ndio hivyo wanangu, kwa hapa sasa hivi ni masuala ya kujiandaa tu kwenda kupiga kipunga kule kwa kina Abduli.
Yeah. Sema jamaa kabarikiwa.
Barikiwa nini tena wewe?
Kapata mke mzuri baba.
Sasa mke mzuri sisi natuhusu, sisi tunachojali pale ni hapa tu.
Hapo kukinda tu mchengo wa kukinda.
Tukishamaliza hapo tunaondoka.
Uro tu ndo.
Sasa kumbe vipi hapo wenyewe tunakinda kama kawaida fresh.
Uro tu ndo.
Yaani hayo imepatia mwanamke.
Wewe dada, mtoto, mbona unalia? Una shida gani? Eh? Niambie basi.
Mimi hapa sina sehemu ya kuishi.
Hauna pa kuishi. Na umetoka wapi?
Nimetoka huko nimekimbia kwa ajili wananitesa sana.
Basi sawa, nyamaza kulia. Kwa wazazi wako wanaishi wapi?
Wala sielewi, nimejikuta tu kwenye kituo cha watoto yatima.
Basi sawa, nyamaza, mimi nitakusaidia. Sio kwamba nina uwezo sana kukusaidia wewe, labda nitakufanyia kitu kikubwa, hapana. Ila mimi nitahitaji tu tuishi wote. Hawa upendi tuishi wote.
Napenda, asante sana.
Kweli.
Sami. We Sami. Hebu niletee daftari na peni hapo niandike kazi za watu. Asubuhi ushakucha tena. Usisahau peni eh? Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni. We Sami. Hebu kuna wageni hapa, lete kiti. Marhaba, mambo. Karibu. Ah, wewe unaweza ukakaa tu hapo. Sami, lete kiti. Kuna wageni. Karibu sana.
Asante.
Karibu tupo.
Asante.
Fanya haraka, anacheka kusimama. Mguu itaingia tumboni. Karibu. Karibuni sana.
Asante. Mjumbe, nimekuja hapa.
Naam.
Ila nimekuja hapa kwa jambo la heri tu kuhusu msichana hapa. Huyu dada bwana nimemkuta pale nyumbani. Nimemkuta kakaa kibarazani. Sasa nikajua tu ni watoto ambao wanacheza cheza. Kila muda ninavyoenda namuona tu kakaa, namuuliza dada vipi? Ananiambia oh, mimi nataka niishi hapa. Unataka uishi hapa? Sikufahamu. Sifahamu wazazi wako. Unataka uishi hapa kivipi? Ananiambia oh, mimi si nilikuwa naishi wapi huko, shida zimezidi, basi mimi nimeamua tu nije hapa. Kwa baada ya kumuuliza akanielezea, akaniambia kwamba alikuwa anaishi kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo sasa kwa kweli mimi moyo wangu sasa nimeshindwa kuvumilia.
Nikasema ni sawa niishi naye, lakini pasipo kufuata sheria sio kweli. Nikasema huu mguu kwa mjumbe kwanza. Kwa nimekuja hapa mjumbe, nataka ridhaa yako tu, maana mwenyewe binti nimempenda bure.
Karibu sana, karibu, karibu, karibu sana. Umefanya vizuri, umefanya vizuri sana kwa sababu ungeweza ukamchukua tu kuishi naye pasipo kutoa taarifa, ingekuletea shida sana. Yaani ungeweza ukapata matatizo mengi zaidi kwa sababu kweli katoka kituo cha watoto yatima, lakini hatujafanya uthibitisho na pia inabidi turudi naye mpaka kituo cha watoto yatima baada lakini ya kukamilisha process zote. Tutaandika barua, tutapitia process zote, pia tutapeleka barua na kule alipokuwa analelewa na tutapata umiliki halali wa kuishi naye. Lakini ungemchukua tu hivi moja kwa moja papo ukaanza kuishi naye, ingekupa tabu, kwa sababu leo na kesho wangekukamata. Ukikamatwa unaweza ukaambiwa, bwana wewe unachukua watoto wa watu unaanza kuwauza. Huwezi kukataa kwa sababu hujatoa taarifa sehemu yoyote. Lakini kwa kuwa umekuja hapa, basi mimi nadhani hakuna shida, nitakuandikia barua hapa na leo utaenda kukaa naye, lakini kesho utajitahidi uje. Ukishafika hapa basi tutafuata process ngazi moja hadi ngazi nyingine mpaka utakapoanza kuishi naye kabisa. Karibuni. Yaani hapa mmefika sehemu ambako ni sahihi kabisa. Unaitwa nani bidada?
Sabra Sultan.
Sabla. Sabla nani? Sabla Sultani. Sabla, karibu sana.
Asante.
Hapo na unaitwa nani?
Mimi naitwa Stella
Stella. Stella nani?
Hamisi.
Stella Hamisi. Stella na Sabla, karibuni sana. Mimi nadhani sina mengi ya kuongea. Nadhani kesho tutaanza kuanzia kimoja hadi kingine, tutamaliza kila kitu. Basi nadhani Mungu akijalia utaanza kuishi naye, ila lazima tufate process kuanzia moja hadi nyingine. Karibuni sana.
Asante mjumbe, maana si unajua tu mwenyewe Mwenyezi Mungu hajanijalia bado kupata kwa hata nimeridhika, yani ukaa na huyu binti jamani, nimekapenda bure.
Pata mtoto. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikapole. Haya mamangu, tuondoke.
Haya. Haya, karibuni tena.
Asante.
Niwasindikize au mnafika?
Hamna mjumbe, utafika.
Haya, sawa, haina tabu. Ngoja mimi niendelee kuandika andika hapo.
Mjumbe.
Haya.
Ah, Bwana Abdul.
Oa, vipi ndugu yangu?
Vipi?
Shwari kwema?
Shwari.
Kama kawaida, mambo yanasemaje?
Naona upo kidogo.
Fresh.
Sikia kidogo hapa. Naona siku hizi kaka mambo yamezidi kunawiri.
Kwa nini?
Ah, kaka. Si shughuli yako imekaribia tena.
Kwa nini unasema hivyo? Bado mpango wa harusi bado.
Haja hatari. Ah, acha kutongopea kaka. Juzi tu hapa nimepokea wageni. Wameniambia niwaelekeze kwenu. Nimewacha kwenu pale. Wanaingia ndani, mimi nikaenda hivi. Unasema mambo bado? Mbona unataka kutongopea kaka?
Mpemba, mbona unanichanganya? Wageni gani unasema wewe?
Ah, sio kweli kaka.
Nisikize Mpemba. Unajua sawa masuala ya harusi hapo yanakaribia. Kweli nataka kumuoa yule mwanamke, lakini unaponiambia masuala ya wageni, mimi mbona sijapokea mwanamgeni wote. Mgeni yupi huyu ambaye umemwelekeza nyumbani?
Au kisa ndo hutaki kutualika? Kwa hiyo mimi macho yangu siku hizi, macho yangu, masikio yangu hayasikii vizuri. Maana nimepokea wageni, tena sio mmoja. Nimepokea wageni mpaka kwenu basi. Unaambia mambo bado, wamekuja kufuata nini wale? Wamekuja kula tu. Unasema mambo bado vipi na wageni washaanza kuingia ndani?
Ndugu yangu Mpemba, mbona unanichanganya?
Na kuchanganya vipi?
Nisikilize kwanza. Wewe unaniambia masuala ya wageni, umekutana na watu, si umekuja umewaelekeza nyumbani, umewaleta nyumbani. Mimi mbona sipokea wageni wote?
Ah, acha kunifanya mimi sina akili babu. Nimepokea yani hao wageni wameniambia tupeleke kwa kina Abduli. Abduli yupi? Mnene hivi sijui. Akaniele mimi nakujua wewe ndo Abduli mshikaji wetu pale. Yani mtu yoyote akija kiniambia Abduli, basi cha kwanza nakujua wewe.
Nisikize ndugu yangu. Mimi kama swala la harusi ningekuwa tayari, ningeshawaambia. Mimi sijapokea mgeni yoyote Mpemba, sijapokea mgeni yoyote.
Ah.
Sasa kwa nini nikufiche?
Wewe acha kudanganya bwana.